Siku moja, na hii ni katika mafundisho katika umma, hata kwa maimamu, kwamba sala imewekwa lakini inatakiwa kufanywa takhfifu katika ile sala.
Naam. Ndio.
Baadhi ya maimamu siku hizi mtu anaweza kusoma Al-Baqara nusu nzima Al-Baqara katika alfajiri.
Naam, akapitia hapo hapo.
Anakamata msahafu anafanya muraja hapo hapo. Mwenye nusu saa nzima anasali raka mbili au zaidi ya nusu saa.
Ndio.
Hii sio taratibu katika dini.
Naam.
Mtu asalishe kwa kiwango cha wastani, na ikilazimu baadhi ya wakati pia kwamba baadhi ya wakati na baadhi ya maeneo afupishe sala zaidi kwa mujibu wa zile hali ambazo zipo pahala pale. Sayyidina Muadh bin Jabal aliswalisha maswahaba akarefusha sala sana, na wako safarini, maswahaba ikaumiza ile. Wote ni watu wema na wacha Mungu, lakini wakaumia kwa sababu wana dharura ya safari hawa.
Naam, naam.
Na katika majukumu mengine. Kwa hivyo wakakasirika maswahaba. Muadh bin Jabal akashtakiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, afatanun anta ya Muadh? Je, unataka kufitinisha watu ya Muadh wewe? Maana hii swala, idha salla ahadukum binasi falyukhaffif.
Naam.
Akiswalisha mmoja wenu watu basi afanye takhfifu.
Naam.
Fa inna fihi mustaqima wadhaifa walkabira watifla wa akataja makundi mbalimbali.
Ndio.
Kwamba kwa sababu katika hawa wanaosali nyuma ya imamu hawa kuna watu je, ni watu wagonjwa, kuna watu ni wazee, kuna watu ni wanawake mule ndani, na kuna watoto mule ndani, walmusafira, na kuna msafiri yumo ndani ya imamu yule pia, wadhal haja, na kuna watu wenye haja maalum. Ni wagonjwa hawazuii haja ndogo. Kwa kurefusha sala kunaweza kupelekea baadhi ya wakati kuleta madhara kwa wale ambao wako nyuma.
Naam.
Tumelikasirika kwa hili kwa sababu sio taratibu wa dini. Faqra'u ma tayassara min alquran.
Naam.